Wewe ukienda kuzuru kaburi la baba yako au babu yako unaambiwa ni ushirikina, lakini ukienda kuzuru kaburi la Mtume unaambiwa ni ibada.
Ko ka
Wewe ukienda kuzuru kaburi la Yesu Kristo au ukienda kufanya utalii kwenye kaburi la Firaun kupata history, unaambiwa ule ndiyo sahihi. Lakini wewe ukienda kwenye makaburi ya babu yako, ya baba yako, watu waliotangulia, waliokuwa na karama, waliokuwa ni mashehe wenye elimu zao za kiroho, ukienda kule kufanya dua au ukienda kule kwa ajili ya mambo yako binafsi, ukienda kwa ajili ya kuomba nguvu, karama, kwa sababu mtu akishakufa anakuwa na uwezo, anakuwa na nguvu za kiroho.
ko
Mtu kwanza afi, ila mtu anahifadhiwa. Kwa elimu ya tiba, mtu afi ila mtu anahifadhiwa. Ndio maana mtu alokufa unaweza ukaenda ukamuita na akaja.
Elimu hii ni ngumu sana.
Leo babu yangu akitokea machoni mwangu live usiku ya kuvunja uasili wetu, walitumia nguvu kubwa sana, kwa sababu tulikataa mila zetu, tukaponda mila zetu, tukasema huu ni ushirikina, lakini mila zao tukaziita mila za kidini.
Tamuita ni uchawi.
Tukifanya ngoma za asili za tamaduni kwetu tunaambiwa ni ushirikina. Tukipiga matwari madufu, zile ni mila za Kiarabu, tunaambiwa ni mila za kidini. Yaani mila zetu zimepondwa pondwa, zinaonekana hizi mila za kishirikina zisizofaa. Ndo maana baadhi ya watu wengi wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu wameacha mila zao. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu wamekataa tamaduni zao. Ndo maana wewe unaambiwa usende kaburini kwa babu yako kwenda kufanya dua, kwenda kufanya maombi, kwenda kuongeza nguvu za kiroho, kwa sababu utaambiwa ni ushirikina. Lakini wewe ukienda Jerusalem kwenye kaburi la Yesu utaambiwa ile ni ibada.
Na ukienda
Ukienda Maka kuiji kwenda kufanya utalii kwenye kaburi la Mtume, lakini wewe ukienda kwa babu yako kufanya dua ule utaambiwa ni.
ule utaambiwa ni dini, shiriki.
Kuna vitu vingi vimekuja kuharibu history ya Afrika. Ndio maana Waafrika wengi huwa ni watumwa, kwa sababu utumwa tulianza kubomolewa tokea zamani na tukubali vya kwao.
Kataa vya kwetu
Watu wengi wameshindwa kuwa wenye focus ya utajiri, kuondokana na umaskini, sababu baadhi ya mila zetu tuliziona mila ambazo zimepitwa na wakati.
kwa ni kwa kumbe hizi mila
Mila za kwetu sisi kama ingekuwa tunazifata kwa mwenendo mzuri, hakuna mtu angekuwa maskini.
hakuli
Tamaduni ya nguvu za asili, ili tuchukie za kwetu, tuone ni ushirikina, tuone ni kitu kisichofaa. Lakini watu wengi wametolewa katika imani asili na kuiona ni ushirikina usiofaa.
kiasi mfaa
Mtume Muhammad amerogwa na uchawi na Mungu amemjali ya kumwacha arogwe ili iwe kiigizo chema kwa sisi, ambao kama wewe ukirogwa basi tafuta mtu mwenye uwezo. Ukirogwa mtafute chifu, kwa sababu ana uwezo wa nguvu za asili, anaweza kuondoa huo uchawi. Mungu anafanya kupitia mimi. Mungu amenipa mimi karama nikusaidie wewe, ndio maana kanipa uwezo wa elimu za kichawi, amenipa uwezo wa elimu ya tiba za kiasili kupitia science, kwamba unausumbuliwa na nini, kwa sababu uchawi ni science. Uchawi ni science. Uchawi ni science. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo Waafrika tunavidharau ni kwa sababu tumeambiwa ni ushirikina. Ukivaa pete ni ushirikina, lakini kuna manabii walivaa pete. Ukitoa kafara ni ushirikina na ni uchawi, lakini kuna nabii amchinje mwanaye amtoe kafara. Alitakiwa achinje ngondoo kutoa kafara. Ili ufanikiwe unatakiwa utoe kafara, ili ufanikiwe unatakiwa uchinje. Lakini baadhi ya watu wanakwambia ni ushirikina, ni kwa sababu ya ufia dini. Sasa umaskini unaletwa na upofu wa macho, umaskini unaletwa kwa uhaba wa elimu. Sisi kilichotuponza wa Afrika wengi hatuna elimu, hatuna elimu ya kujua habari ya mambo ya kale.
Lakini
Hii ndio inakuja kutukosti wa Afrika wengi. Tunaonekana sisi machifu, waganga wa tiba za asili, sisi ni washirikina, kuwa na vision ya kuwasaidia watu.
tunaona waganga ni washirikina, kumbe sisi ndo sababu ya
Sisi ndo sababu ya kuwa wengine wanafanikiwa kupitia sisi.
lakini
Sikufichi, asili ina impact kubwa sana kwenye mafanikio ya watu.
ndo maana
Maana hata kuna baadhi ya makanisa leo wanafanya uganga, lakini wamekuja kinjia tofauti. Kuna maprofeti leo wanafanya uganga, wanafanya tiba za asili kwenye makanisa, wanazugazuga, lakini wanafanya tiba za asili.
yani hivi leo ji
Nyie hamuuziwi maji, hamuuziwi mafuta, wanasema mafuta ya upako, hamuuziwi mafuta, hamuuziwi vitambaa.
Mambo mengi sana.
Hamuuziwi perfume za majini,
Mimi huwezi kuniondoa kwenye jadi, huwezi kuniondoa kwenye asili.
japokuwa nina imani
Imani ndiyo ya kidini, kwa sababu nimezaliwa nayo, nimeikuta.
lakini
Asili yangu itabaki kuwa asili kwa sababu nimerisishwa na babu yangu.
nenda
Nenda kasaidie kama ambavyo sisi tulikuwa tunawasaidia. Na naamini kwamba uganga ni karama, uganga ni uwezo, uganga ni nguvu ambayo tumejaliwa sisi kuwasaidia watu.
kwa hiyo wenye shida
Mimi lengo langu naamini kwamba nasaidia watu wenye shida, watu wenye matatizo, nasaidia watu wenye, mimi kwangu ni kusaidia tu.
nasaidia ujue
Uganga ushirikina, nenda kwenye Bible kauondoe uganga, nenda kwenye Qur'ani kauondoe uganga.
nenda kule
Lakini uganga ulikuwepo na waganga wapo.
kule,
Hata kitabu cha Qur'ani watu wanatibu kwa kutumia Qur'ani, ni uganga wa Kiarabu. Watu wanatibu kutumia Bible.
lakini sio ushirikina,
Ushirikina sio ushirikina. Wewe ukienda kwenye kaburi la babu yako unaambiwa ni mshirikina.
ukina
Ukienda Jerusalemu kwenda kuhiji kaburi la Yesu Jesus, unaambiwa ile ni ibada. Amka, amka Afrika, amka. Na sasa hivi waumini wengi sasa makanisani wanatibiwa kiasili bila wao. Mtu anazama kwenye asili alafu anazama kwenye asili anakuja kwenye Bible.
kujijua kuja kwenye Bible. Bible.
Hawezi kutoka kwenye asili, lazima utabaki kwenye asili. Leo kuna maprofeti wanahamasisha kuchinja, kutoa kafara.
Leo tu
Ili ufanikiwe, toa kafara. Ili wewe una shida, chukua mafuta ya mvuto, mafuta ya biashara, chukua maji kutoka Jordan. Ndio haya maji yenye uzima ya kuweza kukusomea na kupewa maji na ukanywa. Kwa hiyo tiba zina mkanganyiko, watu wanachukua maudhui yetu wanaingiza kwenye kanisa, lakini asili itabaki kuwa asili na jadi itabaki kuwa jadi.
ili
Uganga sio ushirikina, ila ni mbinu za walowezi walakuja kuondoa tiba zetu mambo yao ili tuchukie vya kwetu.
wakapachika hiyo ndio
Kubwa sana ambayo imefanyika na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa.
baadhi ya sana
Watu wengi wanadhani uganga ni ushirikina. Baadhi ya watu wengi wanachukia sana tiba za asili.